Okay, wale ambao jana hatukuwa pamoja, jana alikuwa tunaangalia somo la hivi, inawezekana kama wanandoa mke na mume wafanye maamuzi ya kuzaa pengine watoto wanne kwa mfano, lakini hao watoto wanne wawagawe, waseme tunataka watoto wawili wa kiume na watoto wawili wa kike, ama waseme tunataka watoto wa kike wote. Hey, jamani, nikufahamishe hivi, ni sawa, hey, niwafahamishe tu. Watafiti wamegundua mtoto wa kike na wazazi wake hawaachani, hata aolewe bado connection na wazazi wake ipo mpaka kifo. Okay, so inawezekana tukawa kama wanandoa tukapanga tuzae watoto wa kike wote ama tuzae watoto wa kiume wote, ama tumix watoto wa kike watoto wa kiume, watoto wa kike watoto wa kiume, watoto wa kiume watoto wa kike. Hii ndio mada ya jana tulikuwa tuko nayo, na tulipojiuliza Biblia ikasema ndio inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikatangazia kwamba hilo jambo linawezekana, na hata waimbaji leo wakasema yote yawezekana, yote yawezekana. So jana ikawa jambo, sababu ni mbili tu. Sababu ya kwanza ambayo imechukua 85%, yani ukitegemea hiyo peke yake una nafasi ya kuzaa vile unavyotaka, ni kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mwamini Mungu. Kitabu ni Yohana, Yohana Injili, aya yake ni ya 10 na ngapi? Na 5, mstari wake ni wa 7 na wa 8. Mwenyezi Mungu kwa matamshi yake, Mungu kwa kinywa chake ameongea maneno haya kwa ajili yako wewe ambaye unasema nataka wakati wa kuzaa kwangu nizae watoto kisampuli sampuli, yani nifanye cocktail, niwe ninapata msichana mara mvulana, mara msichana mara mvulana. 15:7 mpaka 8, msomaji kama umefika, kitabu ni Yohana Injili.
Ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa.
na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Wow. Kwa nini mtendewe? Aya ya 8.
8.
8.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu
Wakati mmetendewa haja zenu nyinyi ya kupata watoto wa kike na wa kiume, hivyo hamtatukuzwa nyinyi, bali Baba yangu wa mbinguni atatukuzwa kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Wow. 16, msomaji, hapo hapo 16.
16
Aha. Oh, sorry.
mstari wa kwanza. 16,
Yani fungu sasa.
16 fungu.
Yani mlango ni ule ule 15, lakini sasa si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi ndiye niliyewachagua ninyi watu wa pumzika, nami nikawaweka ili mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mliombalo
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mliombalo Baba kwa jina langu awapeni.
kwa jina langu awapeni. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu. Na tunapozungumzia kuhusu amini Mungu, wapendwa, kwani imani inapatikanaje? Waebrania amesema imani ni kuwa na hakika ya jambo unalolitarajia, ni bayana ya mambo ambayo hayapo. Lakini unaipataje hii imani? Msomaji wangu, Warumi 10:17. Warumi 10:17. Ili mkaaji wa pumzika ajue kwamba basi kama ni kumwamini Mungu, basi nimeiva mimi. Yani unaipataje hii imani? Ni shule gani unaitembelea? Ni mwalimu gani ambaye ni aje akupatie kama tuzo? Unaipataje hii imani? 10:17 Warumi.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja Kwa neno la Kristo.
na kusikia kuja Kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuamini kama ulikuwa nasi tokea tulipoanza mkutano huu wa Injili, ulisikia neno la Kristo, na kama ulisikia neno la Kristo, umeiva kwa imani. Kile tulichokupa sasa kishike, uishi kwacho. Hiyo ndiyo imani. So mwamini Mungu kwamba akikuahidi lazima atende. Niruhusu sasa nitoke hapo sasa niende kwa ile nyingine. Point number 2. Hiyo ilikuwa sasa ni kumwamini Mungu. Namwamini Mungu kabisa kabisa na itakuwa. Point number 2. Kumbuka natufanya dakika 10 zile za jana, alafu niingie 30 minutes za somo la leo. Baada ya kumwamini Mungu, elewa mbegu za kike na kiume zinazofanya kazi milini mwetu. Mwanamke amepewa aina moja ya mbegu, ili hali mwanamume amepewa aina mbili za mbegu. Na hii wanawake hakuna ile ya kwamba Yesu amesema mkiomba nitawapa, basi hawabadilishi. Kama vile ile mvua. Mnanielewa nikisema kama ile mvua? Ama mnaelewa kuhusu ile mishahara yetu ambayo tumepokea kila wakati? Ehe.
Tunaelewa yote.
Hakuna njia ambapo utamlilia Yesu na umwambie naomba kwa sababu nimekuamini huu mvua usinyeshe tena. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna njia ambayo mwanamke anaweza sema kwa sababu nimekukubali wewe Mungu, naomba hizi mbegu unipe mimi zote niwe nazo mimi. Hakuna. Yes, jipigeni vifua mseme what a man can do, a woman can do better. Name it. Ongeza virutubishi vyote ambavyo unavitaka. Lakini Mungu amemchagua mwanaume na kumpatia mbegu aina mbili, na wewe mama umepewa mbegu aina moja tu. Kwa sababu mimi nasema wana wa kike jamani, fanyeni mfanyalo, lakini ukiona mtoto wa kiume mpigie saluti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuongezea ili uelewe kwa nini mpigie saluti. Ukienda kule ushago, unaweza kuona shosho anataka kwenda dukani masaa ya usiku, halafu anaogopa. Shosho anafanya nini?
Anaogopa.
Anaogopa. Anachukua katoto ka kiume kama huyu, njoo hapa baba. Anachukua katoto ka kiume kama huyu, alafu anamwambia nipeleke dukani, alafu anamweka mbele, yeye yuko huko. Yaani mtoto mwenyewe maskini hata kushtushwa anaanguka, lakini shosho anajua huyu ni nani? Mwanamume. Unajua nyinyi mnachukulia wanaume tu hivi hivi. Hapana. Mungu ni Mungu, ni Mungu. Haya, sasa wacha tutembee mbele sasa, wacha tutembee mbele sasa. Elewa mbegu vile ambavyo zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Wacha nisiingie sana kwa elimu, lakini nirudi hapa kwanza. Mama amepewa mbegu ya X. Ana mbegu fulani ambayo let's name it X. Tuipatie jina ya X. Wakati wowote ili kuweze kuwa na uhai ama na muunganiko wa mbegu ili kupatikane kiumbe, ni kumaanisha kuna mbegu ya kike na mbegu ya kiume zimepatana mahali fulani. So the best way mama anaweza akafanya day in day out, miaka nenda miaka rudi, ni kuproduce X. Umpeleke outing, umpeleke wapi? By the way, niwaambie hivi wana wa kiume. Yes, wana wa kiume, wana wa kike hivi ndivyo wanavyofikiria. Wale mliwaona wakifanya matching hapa, wana wa kike. Wanatarajia climax yao leo. Na kama baba hautaifanya, huu mkutano wake wote kwake ni bure. Yaani nimeenda pale nikamatch na umeniangalia tu, unaniangalia tu. Lakini kama baba unayejielewa utaambia sweetheart, hapana, haiendi hivyo. Hatuwezi kumaliza gospel company yetu hivi hivi. Huyu ni baba ambaye anajua mistari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja akaniambia, mkeo unamtia box kila siku. Yaani kila siku panga mistari ya kumweka kwa box. Yaani mfanye aamini ya kwamba mimi kweli hapa huyu mwanaume simwachi. Si nilimtia box kita. Hawa hakuwa kitambo, yao ni leo leo. Bwana Yesu asifiwe. So Tuje sasa tufahamu mbegu vile ambavyo zinafanya kazi. Mama yeye daima dawamu ya kwake ni moja, nimekwambia ni nini? X. Hiyo ndio ambayo ataileta tu. Mtacheza wewe mpaka mkisema sasa zileteni zaka na sadaka, X. Yaani vyovyote vile itakavyokuwa X. Yaani hata useme nataka ibada zetu tukazifanye mahali fulani, the best she can do X. Ili hali kwa mwanamume yeyote yule, mwanamume yeyote yule amepewa aina mbili ya mbegu, amepewa kama ile ya mama X, alafu akapewa na nyingine inaitwa Y. Now X saa zote, tupende tusipende, X ikitolewa na mwanamume, kumbuka mama ya kwake already ni nini? Ni X. Kwa hivyo X mbili zikipatana pale ili zifanye fertilization, lazima huyu atakuwa ni mtoto wa kike. Lakini kama baba atafanya maamuzi aseme kwa sababu wewe uko na X, wacha nikupatie Y, huyu ni mtoto wa kiume. Sasa wacha nitoke hapo nifanye kasamari kahizi, maana utaniuliza nitajuaje sasa hapa ndipo nimepata wa kiume? Ndio hiyo namalizia sasa. Mambo ni mawili kulingana na utafiti ambao umefanyika. Umefanyika. Usiniulize umefanya na nani. Mimi mwenyewe nilikwambia nili practice hii na nikapata mtoto wa kiume. Ni vile tu kwa bahati mbaya nilikuwa niko almost injury time, lakini nilikuwa ni bado ni ile full time. Nakwambia ningelikuwa nimewaweka mtoto wa kiume, wa kike, wa kiume, wa kike, yaani ningeliwafuata mpaka mkiamua sasa hawa ni watoto wa mtumishi, mnaangalia na mnasema kweli huyu mtumishi anajua kazi yake. Lakini kwa bahati mbaya ikanipata nimefika ile injury time. Kwa hivyo sikuwa na alternative zaidi, lakini ile elimu niliyopata nilipoweka, anaambia angalia sweetheart, ile elimu angalia, akamwambia lazima iwe hivyo. Sifikirieni tumezeeka sana hivyo, bado tuko katika ulingo. Bwana Yesu asifiwe. Okay. La kwanza, watafiti wakagundua hivi, hii mbegu ya Y iko weak sana, haiko aggressive kama X, inachoka haraka. Sasa jana nikawa nimefika mahali kwa kukwambia, baada tu ya mshahara hesabu siku 21. Ikifika siku ya 21, mama, kwa sababu ndio uliyopokea huu mshahara, unaweza jua ni lini ulipokea. Baba yeye hajui kupokea mshahara, wala kwamba kuna watu wanapokea mshahara hana habari, kama vile walivyomwambia Paulo, huo ubatili kwanza kwamba kuna roho hata hatujui, unaanza kutuambia wewe. Baba pia the same thing, jamani, hajui chochote. Sasa mama, wewe ingia katika hesabu siku yako ya 21. By the way, mkumbushe kumbushe huyu mzee, mkumbushe kumbushe siku ya 21 ni siku ya ni 500 race ile manini ile ya kukimbia kila wakati unakimbia marathon, pastor, very good. Yani siku hiyo ni marathon. Why marathon? Why chromosome inakufa haraka? Bwana Yesu asifiwe. Inakufa, inalelema haraka na inaenda. So tunasema ni marathon kwa sababu siku hiyo baba, kama ni njugu, maziwa, nini nini, viwe vimefanywa huku. Unajua jamani, kama tunaenda honeymoon, hauwezi enda honeymoon na Biblia peke yake. Unajua hata Yesu anasema mimi nakupatia hii, ile nyingine jamani, na wewe ujimudu. Sasa wewe imefika wakati wa maombi yameisha, unaombea chakula, baba tubariki tukule hiki chakula, alafu baba amesema amen, kula, alafu unaanza unamngojea Yesu amenye tonge akwambie weka kwa mdomo. So kama unaenda honeymoon unajipanga, kama vile unataka kwenda kwa mazoezi, huwezi kuvaa jeans, si ndio? Huwezi kuvaa jeans. So baba pia hapa na iwe kana kwamba unaenda honeymoon. Ukishaambiwa 1 week to go, vyakula vyako mahali popote ukienda ni vile vyakula vya Proper diet, eh? Nikikwambia proper diet umenielewa. Ni vyakula vya proper diet. Ikifika wakati huo ukisikia tu on your marks, baba unainuka unafanya tu hivi. Misuli inaanza kupasha moto. Ready go. Mama mwenyewe anasema, hai, ni wewe sita. Tunamwambia yes. Wewe nafikiri mimi ni mzee? Mimi niko. I hope mnanielewa. I hope mnanielewa.
Tunaelewa.
Nina wind up sasa hivi hapo. So itakupatia nafasi ya kwamba hata kama Y chromosome itaenda halafu ififie, baada ya some few hours imekuwa boosted up, eh? Imeongezewa nyingine. Kwa hivyo hatimaye, unajua hata Biblia inasema hatimaye kuna moja itafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That is one. Number two, nikimaliza katika hiyo Y chromosome, huyu jamaa hana akili. Nimekwambia analewa ama anachoka haraka. Sasa utafiti ukafanywa na ukabainika hivi, kuanzia saa 12 jua likitua mpaka saa 6 X chromosome ndiye yuko juu saa zote, yaani mpaka anashangilia, yaani yeye ndiye anapiga hodi kila wakati, X X X X. Na amini usiamini, wale wengi ambao tunapenda kucheza Barcelona na Manchester kuanzia saa 12 mpaka saa 6 watoto wetu wote ni wasichana. Kwa nini? X ndiye ambaye yuko mbele mbele saa zote. Sasa jaribu mbinu nyingine ya kusema nitaweka alarm na kusubiri nasubiri kipenga kipulize saa 9 ama saa 10. Wakati huo X amelala, maanake ile nguvu yake yote imeisha. Halafu Y anasema nimeingia kwa arena. Napeleleza ma watchmen, wale ambao wanapenda kufanya kazi hii mpaka asubuhi, anasema wacha nikimbie nyumbani. Vitoto vyao vingi ni wavulana. Why? Akifika pale unajua ni wakati ule wa kwamba ni Y peke yake ndio iko active. So elewa hizi aina ya mbegu vile ambavyo zinafanya kazi ili ukaweze kuwa na nafasi nzuri. Nashukuru kwa hilo, nimemaliza, usinidai tena hilo. Wakati mwingi sana, okay, somo langu la leo linazungumzia kuhusu funguo tatu. Funguo haya, nitakuchukua kwa hizi funguo tatu kwa upesi tu. Wakati mwingi sana tunapofunga ndoa, wale wenye ndoa zaidi huwa ni watu wangapi? Wale wahusika wakuu ni watu wangapi? Nani na nani? Nani na nani? Jamani, nyinyi hamjashuhudia, hata kama nyinyi hamjafunga ndoa. By the way, sijui, yani by the way, kama wewe ni mama, mama mnajua ana uwezo fulani, siku nyingine tutaongea hili. Mama, ukitaka mzee ahalalishe ndoa yako, uamuzi ni wako. Ukitaka asihalalishe pia uamuzi ni wa kwako. Hivi niulize, ni wake wangapi ambao wako na certificate ya huyu mwanamume kwamba ni wa kwake? Kwanza wazazi wamejua huyu ni wa kwake, serikali ya Kenya imejua huyu ni wa kwake, mbingu juu pia, tatu hizo wamejua huyu ni wa kwake. Hebu inua mkono. Wa mama, maanake wa baba wanaweza kuwa hawana uhakika. Unajua nilikuwa namwambia ndugu yangu Joshua hapa, nikamwambia unajua kitu kimoja for real duniani hapa ambacho hakina replacement ni mama. Mamako ni yule yule, ni wake, jua kunyeshe ni yule, lakini baba akikufa kuna nuka baba mwingine tayari. Tena unasikia mama, umwite babako huyu. Inaenda hivyo. Wababa wangapi kwa ujasiri ananyosha mkono aseme mimi nina cheti cha huyu mama, huyu mama ni wa kwangu. Hebu nyosha mkono. Wale wababa ambao tunamiliki hawa wake kisawasawa, proper. Hey. Basta. Wengi ni wangapi? Wengi ni wanne. Sita. Wengi ni sita, nane. Wengi ni nane. Kuna mikono miwili hapa.
Ni bandia. Ah, wewe. Pastor Kiche, nilikuwa Docs nini Nairobi kwa mkutano wa Injili. Sikiza hizi vitu ujue hawa washiriki wewe. Sasa nikawa natoa sermon, nikamuuliza. Anyway, wacha niende haraka ili nisitoke kwa mada yangu. Nikamuuliza msomaji, soma fungu fulani, akasoma. Sijui ni nini, lakini ndio ikanijia ikaniambia, msomaji, umeoa? Akaniambia, una wake wangapi kusema ule ukweli? Akanyamaza kimya. Kanisa likaanza kucheka. Nika sense danger, nikalifukia fukia hilo swali lisije nikaendelea zaidi. Baadaye mshiriki mmoja ananiuliza, uliambiwa na nani kwamba yule mwanamume ana mke mmoja lakini ana watatu kando tunawajua? Nikasema ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitoe ushauri tu kidogo. Jamani, kama hujamiliki mpenzio, hakikisha unammiliki. Usipommiliki atamilikiwa. Wacha turudi sasa kwa mada. Ningojee wakati huo uniambie mtumishi, kwani pale ulikuwa unaongozwa na roho? Maana kwani huyu mwanamume hapa ameondoka ameenda kufunga ndoa ya sifa. Nikwambie, si ulikuwa unazubaa, kuna mwingine amedakia wewe. Okay, wakati tukifunga ndoa mmekataa kunijibu hili swali, lakini huwa kuna bwana harusi, kuna bibi harusi, alafu muhusika mkubwa zaidi ni nani mwingine? Mchungaji. So kuna wahusika wangapi? Watatu. Wa kwanza ni nani?
Bwana harusi, bibi harusi, mchungaji.
Bwana harusi, bibi harusi na mchungaji. Hawa watu ndio muhimu zaidi. Niruhusu nikufahamishe ya kwamba kati ya hawa watu watatu mnaowaona pale, huwa si watatu. Pale wale ambao wanasimama pale, wale wahusika wakuu ambao tumesema ni watatu, huwa ni watu saba. Sasa wakati wowote ukiona watu wanafunga ndoa na uone bibi harusi, bwana harusi na mchungaji, akilini mwako weka watu wangapi?
7,
Saba. Haya, wacha nikwambie sasa wanakuwaje saba. Mchungaji ni yeye, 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 yeye. Yeye hana mwingine, ni yeye. Lakini bibi harusi wako watatu. Na bwana harusi nao huwa wangapi? Sasa mchungaji anaoza watu, yeye anaoza mmoja ama anaoza pea moja, lakini in other words anafungisha ndoa watu wangapi? Pea ngapi?
3.
Tatu. Ushawahi kuongea na mtu ambaye ameingia ndani ya ndoa akasema mimi najuta kumwoa yule mtu? Ushawahi? Ushawahi? That means alioa the wrong person. So kati ya hawa mabibi harusi ambao wachungaji tunawafunga ndoa, kuna yule bibi harusi original ambaye bwana harusi anamtambua kwamba huyu ndiye bibi harusi. Halafu that is number one, that is bibi harusi number. Bibi harusi number two ni yule ambaye anajidhania yeye kwamba ndiye huyo bibi harusi. Mwenyewe anasema hivi ni mimi ama ni mfano? Huyo ni bibi harusi namba ngapi? Halafu kuna yule bibi harusi ambaye bwana harusi anadhania ndiye. Ni wangapi hao? And the same thing kwa bwana harusi. Bibi harusi anamuona bwana harusi wakiwa wangapi? Sasa kizungumkuti kinaingia wakati bibi harusi original ameoa bwana harusi ambaye alidhani ndiye. Unanielewa sasa Kiswahili vile kinaenda? So most of us tunaingia ndani ya ndoa, una realize ya kwamba kumbe nilifunga ndoa na the wrong figure. Na unajua sheria ya ndoa inasemaje? Ikifungwa haivunjiki. By the way, we nenda mahali popote, pigia watumishi hao. Ukija pale hakuna mtumishi atakayesema kwa mamlaka ya mbingu navunja hii ndoa. Atasema tu Mungu anasema na yaweza mambo yote katika yeye anayemtia nguvu. Kwa hivyo ni siku moja tu Mungu atatenda muujiza. Tumeenda kuomba. Yaani wale wanaojia kwambia wachana na hapana, anakutia morali ili muendelee. Bwana Yesu asifiwe. So kuna matatizo ya kindoa ambayo yanatendeka kwa mwenyeji wa pumzika. So tunayatatuaje haya matatizo? Nimekwambia funguo ni ngapi?
Vile virumu ambavyo vimefungika fungika ndani ya ndoa yako, funguo ni ngapi? Funguo ya kwanza, msemaji wangu, kitabu ni Mathayo 22 mstari wa 39.
22
22 39 ama 39.
Inasema, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi Nao tumeambiwa tuwapende kina nani?
kama nafsi yako. Majirani
Majirani kama nafsi
nafsi zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Now, nikuulize hili swali. Unampenda jirani yako? Because jirani yako wa kwanza ni kale kamjamaa ambako kanashuhudia mkilala pamoja. Huyo ni jirani, si ndio? Si ndio? Huyo ndiye jirani, manake yeye anakujua kama umelalaje, si ndio? Haya, si ndio?
Ndio.
Mbona jamani mnaona aibu? Okay, hamlali pamoja lakini mko nyumba moja tu. Angalau mkitoka mnajulikana wametoka kwa ile boma, hamlali pamoja. Tuichukulie tu hivyo. Lakini huyo ndiye jirani.
Jirani yako.
Sasa Biblia inasema na ya pili inafanana na hiyo ya kwamba umpende jirani yako kama nafsi.
Yako.
Utagundua kwamba wengi hatuwapendi majirani kwa sababu hatujajipenda sisi wenyewe. Nikuulize swali mama, na hili swali usinipe jibu, jijibu mwenyewe. Mama unayenisikia, umetoka jikoni, umeenda ukaweka ugali pale, ni wewe na mume wako, lakini mna desturi ya kila mmoja ana mboga zake. Sasa umeshika mboga huku na mboga huku. Kwa bahati nzuri ugundue hivi visahani ulivyoshikilia za mboga umeweka vipande viwili za samaki. Mama unanisikiza? Mama unanisikiza?
Ndio.
Hivi vipande viwili vya samaki ambavyo umeshikilia huku na huku, kadri unavyoenda kwa ile dining table ugundue kwamba kipande kimoja ni kikubwa kushinda kile kingine. Nani anakula kikubwa kati ya wewe na mumeo? Utapatana na mimi ya kwamba mama anaenda anachukua ile kubwa anampatia mume wake, anamwambia shika, eti kwa sababu yeye ndiye mkubwa, yeye ndiye anayetafuta, anampa yeye. Nani alikwambia ni yeye akule? Nikupatie kisa chingine relating to that.
Ndio.
Unaota moto wewe na mtoto wako kule ushago, katoto kako the only kamekaa hapo, halafu moto huo una cheche. Sasa cheche zitoke pale mbili, moja ikuangukie wewe, the same time imeangukie mtoto. Zote umeziona, ya kwako umeiona, ya mtoto umeona. Unaondoa gani kwanza?
Ya mtoto.
Mna hakika zimetoka pamoja ta, alafu iende kwa mtoto ndi na ya kwako ti. Sasa wewe unaungua, mtoto wako anaungua, unaondoa gani? Utakubaliana unaondoa ya nani? Ya kwako. Halafu ukimaliza ni mtoto wangu anaungua, lakini umeanza kuondoa ya nani? Mbona hivi visahani usijiwekee wewe ile kikubwa? Anachukua kile kikubwa anampatia mume wake. Hii inaonyesha kwamba hatujajua kujipenda sisi wenyewe. Na huyu mtu ambaye anachukua ile kubwa anampatia mwenzake, ukimwambia mpende jirani anampendaje? Hawezi kumpenda. Bwana asifiwe. So kitu cha kwanza, funguo ya kwanza, love yourself, jipende wewe mwenyewe.
Amina.
Na nikisema jipende wewe mwenyewe namaanisha accept vile ambavyo Mungu amekuumba. Kuna mama mwingine anajichukia eti kwa sababu alikuwa mrembo hivi, figa imepotelea mbali, tumbo ambalo lilikuwa liko smooth vizuri limekatika katika kwa sababu ya ujauzito. Just accept yourself. Jiangalie kwa kioo, ujiangalie vizuri, ujipetushe hivi, ujipeleke hivi. Alafu useme mwe, hivi ndivyo nilivyo, Mungu nakushukuru. Yaani jikubali vile ilivyo.
Ulivyo.
Na mtu mmoja ambaye hataki kujiangalia kwa kioo ni mwanamume. Mmoja ananiambia, unajua mimi sijiangalii kwa vioo vya Kenya, vinadanganya sana. Ati kioo ya Kenya ukileta hapa kama ni mwanamume unaanza kushindwa, hii nani huyu?
Of course ni wewe, na hata kama hiyo sura ni mbaya, lakini thank God kuna mwanamke alikupenda. Jamani, mimi nashukuru kwa hilo. Mimi mwenyewe hushika kioo nikasema he, mpaka unajiona yani haufai kabisa. Lakini wamama, Mungu awabariki, kwa sababu nilipofika wakati niliona hata si mmoja anayenifuata wewe mpaka nikasema hey, hey, kumbe mimi nipo, kumbe hey. So kitu ninasema jikubali vile ulivyo.
Ulivyo.
Namba 2, katika huko kujikubali, jiringe. Sijui nitaliwekaje hili neno. Wamama ambao mko ndani ya ndoa, niwaambie siri. Wababa wanapenda wake ambao wana maringo. Hawatawaambia, lakini akikuona anasema what? Okay, because yule mtu ambaye ana maringo hivyo inamaanisha anajipenda, anajivalue yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini wewe uko tu, yaani haujulikani ukoje ukoje, uko tu. Jipende na uanze kujiringa wewe mwenyewe, yaani jivalue kwamba mimi ni mtu na nusu.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ukivaa nguo hata mwenyewe kwambia, angalia nguo vile inakukaa, mwambie wewe hutaniangalia vizuri, angalia kwanza vile ambavyo imeshika, angalia kwanza kiuno vile ambavyo imetulia, ngoja nikuchezee uone. Yani convince this person, convince this person mpaka at the end of the day aseme for sure you look beautiful.
Amen.
Lakini si na ni kweli, angalia, sikumwambia fundi asome hivi mimi. Angalia sasa hata hapa nilipasua hapa sasa. Mwisho wa siku anajua kweli huyu mtu hapendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa kike, not wana wa kike, vijana wetu wa kike. Usijidharau. Yes, we understand katika runinga advertisement zote ni za wale wanawake wembamba wembamba. Yaani hawajaleta mwanamke jibonge ambaye amejaa kila mahali. Basi ukaona angalau wako kwa fashion, basi wakasema haka vinavyoletwa ni vile wembamba wembamba. Sasa wanaanza kujuta, Mungu sasa mimi huu mwili. Hapana, let me tell you this. Wanaume tuna wake aina tatu tunapenda. Na hili najua hawatawaambia, lakini mimi nawaambia. Kuna wanaume ambao wanapenda wake wanono. Kwa mwanamume ambaye anafurahia mke mnono, mke mwembamba kwake ni takataka. Hana habari naye mpaka kumwambia, nikuonyeshe sitaki wangu. Kwa hiyo anaomba, mke huyu. Watu wengine hata hawaelewi. Macho yako yeye anaona ni mke huyu. Halafu kuna wale wengine ambao wanapenda vile mwanamke mwembamba, utafikiria wakati mama anaambiwa sukuma, Mungu alimwambia tulia kwanza, huyu mtu anaenda na mguu mmoja, wacha nigawanye angalau aone miguu miwili. Yaani yeye akisimama hivi ni kama sindano. Kembamba. Halafu yeye anaanza kusema wembamba huu nani ataketa. Kuna mwanamume ambaye akiona hivyo anasema hapo unatafuna hata mfupa. Yaani huyu ndiye mtu, huyu ndiye. So hakuna mtu yeyote ambaye mwanamume atasema huyo sitaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Tatizo linakuja hapa sasa ya kwamba wewe ulikuwa mwembamba, akakupenda na wembamba wako, amekuleta ndani ya nyumba, amekuwekea maid, anakuwekea vyakula, unaanza kujileta, kujileta, kujileta mpaka siasa kidogo. Hapo ndio inakuwa tatizo sasa. So yote 9:10 nasema jikubali vile ulivyo na ujipende vile ulivyo. The moment umejikubali na kujipenda, utaelewa sasa kumpenda jirani yako. Haleluya.
Amen.
So baada ya kwamba umejipenda, key number 2 ama ufunguo wa pili ni sasa umpende yule mumeo, umtii yule mumeo, umpende yule mkeo, na hivyo inaenda vizuri. Key number 3, I hope bado natembea vizuri timekeeper wangu. Key number 3, Mathayo 22 aya yake ni ya 37. Amesema nini Mungu?
37. Akamwambia, mpende Bwana Mungu
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
kwa moyo wako, kwa roho yako na kwa akili zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo mangapi mpende Mungu? Mangapi mpende Mungu kwayo?
Nini kwanza?
Mungu wako kwa moyo wako wote, moyo wako wote, kwa roho yako,
So la kwanza ni nini? Moyo. Pili, kwa roho. Tatu, kwa akili zako zote.
kwa akili zako.
Wewe mama unayenisikiliza, wewe baba unayenisikiliza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa roho na kwa akili. Nilikwambia hapa kwamba mwanamume anapenda, mwanamke anatii. Now niruhusu nikuongezee hili ili nisawazishe ama niliweke sawa hili ninalokuelezea. Wanaume wote ambao tumeingia ndani ya ndoa tuna mume mmoja, huyo ndiye mume wetu. Na wanawake wote ama wake wote ambao wako ndani ya ndoa huwa wanawake wawili. Hakuna mke wa mume mmoja. Nimeeleweka?
Elezea vizuri hapo.
Nasema duniani mwanamke yeyote anayeingia ndani ya ndoa huwa ana waume zaidi ya mmoja. Kwa hivyo hawa waume wote anaenda nao sambamba. Kuna mwanamke anasema hey, nikirudi jioni nitataka kumjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niendelea ama bado dakika 5?
Endelea mtumishi, hao wanaume wote wanapatikana wapi?
Haya. Sasa angalia timekeeper wangu, masharti ameyakingua tayari. Nimemwambia dakika 15, ananiambia bado dakika 5. Ah? Umeniongezea 5? Okay, sawa. So ni 10 sasa. Ah? Ama imeisha? Ni 10 sasa.
Bado
Inanitosha hiyo kufanya summary basi. Okay. Mwanamke yeyote ambaye yuko ndani ya ndoa ana mume zaidi ya ngapi?
moja na
Msomaji wangu, na baba yeyote ambaye yuko ndani ya ndoa ana mume mgapi?
mume mmoja.
Kwa hivyo mama ana waume wawili na baba ana mume. Ana mume Haya, Isaya 54 fungu la 5.
Mmoja. 54 fungu lake ni la 5, inasema kwa sababu muumba wako mume wako
Kwa sababu muumba wako ni nani wako?
ni mume wako,
Ni mume wako. Kwa hivyo mwanamume ameumbwa hajaumbwa?
ameumbwa, ana mume,
Ana mume hana mume? Mwanamke ambaye ameingia ndani ya ndoa ameumbwa hajaumbwa?
ameumbwa,
Ana mume mwingine wa pili hana?
mume mwingine.
Kwa hivyo kitu unachofanya, kitu Mungu anasema sasa, wewe mume nipende mimi Mungu, na wewe mke nitii mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So hatimaye mke anapaswa kutii wanaume wangapi?
Wawili,
Wawili. Na ili hali mume anapaswa kupenda mume mngapi?
mume mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote.
Wote, yote.
Sasa moyo uko wapi? Moyo uko wapi? Hebu gusa mahali moyo uko. Hey, wengine wananigusia hapa bwana. Hivi tunaelewa moyo uko wapi? Moyo uko wapi? Hebu ongea nisikie. Uko kwa kifua pande gani? Kifua left side of your body ni wapi? Moyo uko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, moyo kadri unavyopiga, by the way, wataalamu wamegundua moyo pia kupumzika. Ulilijua hilo? Yaani Mungu anaposema siku sita fanya kazi, ya saba pumzika, hata moyo unapumzika. Moyo unapumzika dakika 9 kila mwaka. Yaani kadri unapopiga na kutulia, zile za kutulia, zile sekunde zile ukiziaccumulate pamoja ni dakika 9 kila mwaka unapumzika. So moyo wako mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Na wao wasomi watagundua kwamba moyo ni kipengele muhimu ama ni mshipa muhimu ama ni organ muhimu ndani ya mwili wa mwanadamu kiasi cha kwamba kikizubaa kidogo haupo. Kweli si kweli? Ukitaka kujua ni wangapi uko nao, waulize swali, utajua tu. Haya, akili iko wapi? Kwa hivyo kwa akili zako. Haya, kwa roho, roho iko wapi? Roho iko wapi kwa kifua?
Roho haionekani. Sasa Mungu anasemaje? Anasema mpende Bwana kwa kitu ambacho hakionekani. Ah! Roho iko wapi? Utagundua kwamba roho inapatikana katika kitabu cha Mwanzo 2 aya 7. Kwa sababu ya wakati nitanukuu. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hii ndiyo roho. Maana ukienda kwa Ayubu 27 fungu la 3 anasema maana roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mungu ikatika mapua yangu. So roho ni ile ilipuliziwa puani na Mungu. Bwana asifiwe. Na hivi nikuulize swali hili nikitaka kutoka hapa. Mtu akiwa amekufa tunasema amekata roho ama amekata moyo?
Kata roho
So ni nini kinatoka? Ile pumzi Bwana Yesu asifiwe.
ya uhai.
So Mungu anasema kadri ya uhai wako ulivyo, mpende Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini usiamini, kama tutaingia ndani ya ndoa, tujipende sisi kwanza, halafu tupende spouses wetu, halafu tumpende Mungu, hakutakuwa na tatizo ndani ya nyumba yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini the moment tunampenda spouse wangu na Mungu hatumpendi, najipenda mimi mwenyewe na spouse wangu, Mungu simpendi, matatizo yatakuweko. The moment tumempenda Mungu zaidi ya spouses wetu, Mungu atatuconnect na spouses wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hizi funguo tatu lazima zifanye kazi, ijapo funguo moja tunaiita funguo malaya, yani master key, inafungua kila mahali na si nyingine bali Mwenyezi Mungu. Si Mungu awabariki jamani.
Amen.
Kuna swali ama nyongeza?
Swali.
Si nimeongea kuhusu tatu.
Swali.
Mavazi.
Mtumishi, si mavazi. Umesema kwamba nilipoolewa nilikuwa mdogo, sasa nimenenepa. Sasa inapata shida kama sisi wanawake, mwili ni mkubwa, inabidi nifanye nini? Nijaribu niwezavyo ili nipunguze huu mwili, ndiposa nirudi pale.
Amen.
Inakuwaje? Je, hawa wawili? Maana ile hali nilikuwa nayo mdogo, sasa nime.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu wamama nyote ambao mnanisikiliza, wapigeni makofi kwa mzee. Nikwambie point moja ya muhimu sana kwa muumeo. Piga makofi tu. Hata kama haoni mahali yupo, wewe piga makofi tu. Wewe nikwambie. Wanaume tunaelewa. Sasa nitumie kitu kingine ili unielewe. Wanaume tunaelewa kwamba hili titi limenyonywa. Nikikuchukua lilikuwa liko katika hali nyingine ya kwamba bado, lakini likaja likashikana na ndume bwana. Na vitoto vingine sijui hata vimelelewaje. Anashika tena, anabofya, anavuta, anabofya. So mwisho wa siku tunalielewa kwamba halipo tena in that form. Lakini there is a way angalau ukiliweka, I appreciate. Wanaume, nasema kweli, nasema uongo?
Kweli.
Kweli. Sasa tunaelewa kwamba hata mili yenu kuna vitu fulani vimeleta mabadiliko, hamuwezi mkavileta form. Lakini tunachosema ni kwamba mjishikeshike. Wacha kujiachilia tu. Asi hata anajua mimi ninaitwa shosho sasa. Sasa unajiachilia. Tumbo lenyewe linaenda linaenda linakuwa kubwa huko, alafu huko kwingine kuko huko. Sasa ile proportion ambayo ilikuwa haupo tena. By the way, wanaume tunapenda kwa macho jamani. So nikikuona macho yangu haishiki tena, unanibembeleza sasa hivi kwenda baa. Bwana asifiwe. So tafadhali we appreciate, lakini to a certain standard. Zaidi ya hapo ukienda huko tunakwambia hii. Nakumbuka wanandoa hawa wawili ambao walikaa, alafu mama akaanza kujipeleka kujipeleka, utafikiria anapigwa pump. Huyu mwanamume akasema, "Sweetheart, punguza." "Ah, hunielewi, inaonekana umepata." Akanyamaza. Akaenda kwa best couple. By the way, best couples msiwadharau, ni wazuri sana. Best lady alipopata hiyo taarifa akaja akamwambia, "Hivi unaelewa mume wako ameshika mpango wa kando?" "Ha, ndio maana, ndio maana, ndio maana hanipendi tena, hatufanyi chochote. Tufanyeje?" Akamwambia, "Sasa ni saumu, tunaingia kwa mfungo. Asubuhi, mchana, jioni, kavu." Kumbe best lady yeye kula anakula, lakini bibi harusi huku hali one month. Mwanamume akarudi tena akasema, "Sasa hapa ndipo nataka." Wakashikana na wakaenda. So jamani, let's play in a way ya kwamba tuna move pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana, asante sana. Yale mavazi sitayagusa sasa kwa sababu ya wakati. Niruhusu niombe ili naona uwanjani hapa nimepata wageni ambao niliwapisha.
Gusia vazi mfupi tu.
Dakika moja. Haya. Hili hawatawaambia tena waume zenu, lakini mimi nawaambia. Maanake mimi anyway, nisiongee zaidi. Mwanamume anapenda kwa kuona, na tuna sehemu tukiziona tunapenda, zikifichwa tunachukia. Wale wamama wa Dorcas wa miaka ya huko nyuma, kama rika la mama yangu mimi, wamelelewa kwamba mke ni avae mpaka ifike huku ipite huku, ifike huku, alafu afunge kitambara. Bila shaka mnanielewa. Mpaka ukiwaona wanatembea unaona it's like wameajiriwa kazi na county council, na Mombasa County. Njia yote akipita yeye, uchafu wote ameuondoa, wewe unapita tu salama. Nikwambia hivi, mwanamume anapenda kwa kuona, na kitu cha kwanza alichokitamani kwako mpaka akaanza kukoa ni mguu. So the moment unaanza kuvaa mavazi, unauzima kabisa mpaka kule chini, anasema alibadilisha mguu ama ni yule yule. Ndio maana nikasema kama itabidi tuvae zile za kufagia barabara, basi ukifika bedroom vaa mavazi ya nini, ili aangalie hicho kisigino, alafu apande, alafu aseme wa hilo nilitaka. I hope mmenielewa because sitaki kuongea zaidi sana hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tuwaonyeshe kwamba kweli bado ni mimi yule yule. Ai, wacha niombe. Mungu wetu na Baba yetu, inafurahisha sana tunapotazama jinsi ambavyo ungelipenda tuyatende maisha yetu hapa duniani ili yakaweze kuleta amani na furaha ndani ya nyumba zetu. Pia ikaweze kuwa ni mfano wa kipekee wa Injili kuenezwa ulimwenguni kote ili wengi wakaandaliwe kwa ajili ya toba. Endelea kutubariki, endelea kutupatia hekima, endelea kututawala, maana tumeomba kupitia kwa Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.